TEITI imekuwa ikitoa taarifa mbalimbali kutokana na inavyozikusanya kutoka kwa makampuni na watu binafsi. Hadi sasa TEITI imeshatoa taarifa 12 tangu imeanzishwa kwa kipindi cha Julai 2008 hadi Juni 30. Ripoti hizo zimefanya ulinganishi wa malipo ya kampuni za madini, mafuta na gesi asilia na mapato kwa serikali kuu na katika halmashauri ambazo mapato ya service levy pamoja na kodi nyingine ambazo zimelipwa kwenye halmashauri hizo. Kwa sasa tunaandaa ripoti ya 13 ambayo tunategemea baadhi ya kampuni zimeombwa taarifa na huku serikalini tumeomba. Tunakusanya hizo taarifa, nafikiri mpaka ikifika mwezi Juni taarifa hiyo itatolewa kwenye public ili kila mtu ajue serikali imefanya nini katika ulinganishi kati ya kampuni pamoja na serikali. Pamoja na uwekaji wazi wa hizo taarifa, taarifa nyingine zinazotolewa ni zinazohusishwa na TEITI ni kama vile mfumo wa sera. Nafikiri sera mtu wa wizara ameitoa hapa, sheria ya sekta ya madini na mafuta. Kwa hiyo tunachoangalia ni kwamba kama sheria imetolewa, sisi tunakusanya maoni kutoka kwa wadau, wanatuletea changamoto. Kwa hiyo tunaishauri wizara kwamba kuna hichi kinaendelea, lakini mdau ana malalamiko yafuatayo. Kuna mchango wa sekta ya uziduaji katika pato la taifa, nafikiri imeelezwa na watoa mada wa jana. Kwa hiyo sisi pia tunaangalia ule mchango wa sekta ya madini au mafuta na gesi asilia jinsi unavyokwenda. Mchango wa sekta ya uziduaji katika ajira, tunaangalia masuala ya ajira. Kwa mfano, kuna taasisi ya makampuni ya viwanda au wachimbaji wa madini ujenzi. Tunachoangalia kule kwenye kampuni zao, je, katika ajira Watanzania wako wangapi? Wageni wako wangapi? Wanapataje kipato chao? Tunaunganisha hizo. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mmepeleka serikalini, lakini tunatakiwa tujiridhishe, alafu tunatoa kwenye public, kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa wanalalamika ajira hakuna, lakini kumbe ajira zipo, ni kwa sababu tu hawakupewa taarifa. Uzalishaji na uuzaji wa madini nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo nyinyi mnauza madini nje ya nchi. Kuna utaratibu, kwa mfano Tume ya Madini, ukipeleka madini yako nje, kwa mujibu wa sheria ya madini lazima ufanye return. Sasa watu wengi wanapeleka kule alafu hawarudishi return. Kwa hiyo serikali inaonekana umelipa kiasi kadhaa, ila kuna serikali kuna kitu imekosa pale. Ile hela ni ya wananchi, kwa hiyo lazima tuzifanyie kazi na kuzitolea taarifa. Kuna uzalishaji wa madini, mafuta na gesi asilia. Kwa hiyo na kule tunaangalia uzalishaji wako umezalishaje. Ushiriki wa kampuni za umma, kwa mfano tuna STAMICO na TPDC, kuna Tume ya Madini, tunaangalia na wenyewe wanavyokuwa wanashiriki kwenye uzalishaji.